Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Ingekuwa nipo Uingereza bwana, ningekwambia how are you, lakini bwana hapa ni Bongo bwana, huko poa sio? Sasa karibu kwenye YouTube channel ya Umela Media, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika katika uwanda mzima wa michezo na burudani. Na leo ninayo moja kati ya taarifa nzuri kabisa kutoka ndani ya Simba Sports Club kuelekea mechi yao ya FA dhidi ya Azam Sports Federation. Sasa kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, basi nikukumbushe kwamba umepitwa na taarifa nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa na taarifa za Umela Media, bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata taarifa zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa hakuna mtu ambaye hajui mpaka hivi sasa kwamba Simba hashiriki tena michezo hii ya kimataifa, hasa klabu bingwa barani Afrika ambako wamekwisha kutolewa kwenye hatua ya robo fainali baada ya kutolewa na Wydad Athletic Club kutoka pale Morocco. Kwa hivi sasa Simba Sports Club wamewekeza nguvu katika mechi za NBC, kwa maana NBC Premier League, kwa maana ya ligi kuu ya Tanzania bara, upande wa naweza nikasema kwamba upande wa hiyo NBC, lakini vile vile NBC ndo wadhamini, ndio maana tunaita NBC Premier League. Lakini vile vile eneo lingine ambalo Simba amewekeza nguvu ni upande wa FA, Azam Sports Federation. Mara baada ya kuwa wamerudi Tanzania, mechi inayofuata wanakwenda kucheza dhidi ya Azam katika kombe la Azam Sports Federation. Kwa hiyo Simba kuelekea mechi hiyo, mchambuzi wa soka Tanzania Amri Kiemba ameweza kuwashauri mambo ambayo yataweza kuwasaidia Simba Sports Club kuweza kufanya vyema katika mechi hiyo. Na ukumbuke kwamba Kiemba amewahi kucheza ndani ya Simba Sports Club, lakini vile vile amewahi kucheza Da Young Africans vile vile. Kwa hiyo kuelekea mechi hiyo, Kiemba anaamini kwamba kwanza Simba wanapaswa kutuliza akili sana, kwa sababu wachezaji wametoka kucheza mechi nzito, mechi zenye pressure kubwa, mechi ambayo ilikuwa na matarajio makubwa lakini ameenda kinyume. Kwa hiyo kuelekea mechi dhidi ya Azam, kama watashindwa kujituliza vizuri, wanaweza wakapoteza tena. Jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine litakuwa linazidi kuwatoa kwenye mstari kwa mwaka huu, kwa sababu lengo la kwanza wamekosa. Lengo la kwanza ilikuwa ni waweze kufika hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa, wamekosa. Lengo lingine ambalo hivi sasa wanalipambania ni kuchukua hiyo FA pamoja na ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Lakini kabla ya kwenda huko kwenye mambo ya NBC Premier League, wanatakiwa wapambane kwanza hapa kwenye hatua ya nusu fainali dhidi ya Azam. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda wakiwa wametuliza vichwa, lakini vile vile kuendelea kufanyia kazi makosa ambayo yameonekana kwenye mechi zilizopita. Mfano eneo la ushambuliaji, Simba bado kuna nafasi wanazipata lakini wanashindwa kuzitumia. Eneo la defense line huku nyuma kwa kina Inonga, kwa kina Onyango, bado na kwenye kuna makosa ambayo yamekuwa yakifanyika fanyika, inatakiwa pia kuendelea kuboresha. Unaona bwana, mfano kama Onyango kuna baadhi ya foul ambazo amekuwa akizifanya unakuta hazina umuhimu wowote, kiasi kwamba kama atakutana na wachezaji wenye kasi ndani kutoka Azam Football Club, anaweza akajikuta akirudia rudia na kutengeneza hatari zaidi upande wa lango la Simba. Kwa hiyo mfano kama mechi pia ya Azam, hii ni mechi ya maamuzi, ambaye anatoka na matokeo pale ndio mshindi. Haijalishi kwamba timu imecheza kwa kiwango kipi, mmepiga pasi nyingi, mmemiliki mpira sana, lakini yule ambaye anakuwa anaibuka na ushindi ndo mjanja wa mwenzake. Kwa hiyo ni mechi ya maamuzi. Azam na wao hawatakuja kizembe kwenye hiyo mechi, watahitaji matokeo kwa sababu na wao wa hivi sasa hawana uhakika wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kwa nguvu zaidi wanazowekeza huu upande wa Azam Sports wa FA au Azam Sports Federation ili waweze kuweka kikombe kwenye msimu huu kwenye kapu lao. Na huku upande wa NBC Tanzania bara wanabaki kupambania tu nafasi ya tatu ambayo Wanasukumana pale na Singida Big Stars. Kwa hiyo Simba inatakiwa waweze kujipanga vizuri kabisa kwenye hii mechi. Mimi binafsi nasema kwamba Simba kama watakwenda na game plan nzuri wanaweza wakaibuka na ushindi, ila kama wakienda na game plan mbovu wajue kwamba Azam sio timu ya kitoto. Azam kwa hivi sasa ni moja kati ya timu bora kabisa Tanzania, timu ambayo amewekeza, timu ambayo amesajili vizuri na timu ambayo hata wakikusimulia malengo yao unaona kwamba yana uwezo wa kutimia kwa sababu zile njia za kutimia zinaonekana wazi. Kikosi chao kipo imara, wamesajili wachezaji bora na hata ukiangalia mfumo wao wa upatikanaji wa wachezaji na wenyewe ni mfumo bora sana. Kwa hiyo ni moja kati ya game nzuri za kushuhudia kwa shabiki au mdau wa soka popote pale ambapo upo duniani. Na mimi kama kawaida lazima niitizame ili niweze kukusogezea taarifa za ukweli na uhakika hapa hapa kupitia Umela Media. Binafsi vipi, unaionaje hii mechi? Nani ambaye anaweza kafanya vizuri kati ya Azam Football Club pamoja na Simba Sports Club? Nijuze hilo eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, mtazamaji wa Umela Media, tambua kwamba unapitwa na taarifa nyingi bwana. Bonyeza hilo neno, kwako litasomeka subscribed, ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele ili kuziruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia hapo ulipo kwa uharaka zaidi.